Mfalme alimwahidi zawadi, mkufu wa dhahabu, hata kuwa mtu wa tatu katika ufalme. Alimwahidi hivyo, atakapofumbua hiyo tafsiri atapanda cheo. Tuone katika Danieli sura 5 mstari wa 17 Biblia inavyosema. Ndipo Danieli akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike mwenyewe, zawadi zako zishike wewe mwenyewe, na thawabu zako mpe mwingine. Walakini nitamsomea mfalme maandiko haya na kumjulisha tafsiri yake. Oh, wapendwa, mfalme ameahidi kumpa zawadi, lakini anasema zawadi zile si kitu tena, hizo bora hata umpe mwingine. Angalia jinsi watu wanavyothamini kumjua Mungu wao. Anaona zile fedha ni kitu gani, lakini yeye acha nitekeleze tu kumfahamisha huyo mfalme ambaye hajui. Anasema mtu ana roho wa miungu yenye roho bora ya ufahamu bora. Wapendwa, kwa maneno ya Danieli tunaweza kujifunza kitu. Mimi nimeandika haya kuwa mtu wa Mungu hapaswi kuwa na ubinafsi, anayependa kuinuliwa wakati wote au kujiinua mwenyewe. Yaani mtu wa Mungu hatakiwi kuwa mbinafsi, hatakiwi mtu wa kujiinua wala wa kuinuliwa na mtu yote, bali awe anayejishusha na kuwatanguliza wenzake mbele. Haleluya! Hilo jambo ni gumu. Ndio maana katika Warumi sura 12 mstari wa 10 Biblia inasema kwa pendo la Mungu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Inatupasa kujifunza kwa tabia hii nzuri, wapendwa, kuwatanguliza wenzetu. Mfalme aliahidi zawadi na hata kumfanya Danieli kuwa watatu katika ufalme, kama akitafsiri maono maandiko hayo. Yeye hakuvutiwa na zawadi hizo, kwani maisha yake yote alijitoa katika kutenda mema kwa kukataa zawadi zile. Sio kwamba alizidharau, lakini alijua hazimsaidii lolote katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, kutenda haki hebu kiwe ndicho kipaumbele katika maisha ya kila Mkristo wa sasa hivi. Wapendwa, je, unampenda Mungu kiasi cha kuona kuwa kutenda haki ni bora? Hilo ni swali. Hata kama kutakukosesha kusifiwa na wanadamu, jibu unalo mwenyewe. Ina maana usiwe mtu wa kupenda kusifiwa tu, usiwe mtu wa kutaka kuheshimiwa tu. Ndipo hapa swali linakuja kuulizwa, je, unampenda Mungu kiasi cha kuona kuwa kutenda haki ni bora hata kama kutakukosesha kusifiwa na wanadamu? Unatakiwa uwe namna hiyo kama alivyokuwa Danieli. Jibu unalo mwenyewe. Hayo ndiyo maisha na tabia yake Danieli siku zote ilivyokuwa. Belshaza alijua historia ya Babeli na kuwa Mungu wa mbinguni alimshusha Nebukadneza na kumtia adabu ili ajue kuwa yeye ndiye anayetawala na kumiliki, yani Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kumiliki pamoja na kujua hayo yote hayo. Alichukua vikombe vya dhahabu. Ina maana huyu Belshaza alijua kwamba Mungu alishamtia adabu babu yake kwa ajili ya kukosa kumheshimu Mungu, lakini pamoja na hayo yote akaenda kuvichukua vile vikombe akavifanyia starehe. Wapendwa, mara nyingi wafalme hupenda tafsiri nzuri za ndoto zao na maono, lakini Danieli hakusita wala hakuogopa kutoa tafsiri halisi ya maandiko ya ukutani, hata kama alijua mfalme haitampendeza. Umesikia? Alijua haitampendeza tafsiri hiyo. Tunapashwa kusema ukweli hata kama tumebanwa au tumo katika kibano au magumu. Wapendwa, si jambo rahisi, lakini ndivyo tunapaswa kuwa. Danieli 5:22-23 Biblia inasema, na wewe e mwanawe, Danieli ndivyo alivyosema. Danieli alisema hivi, na wewe e mwanawe Belshaza, hukujinyenyekeza moyoni mwako, ijapokuwa ulijua hayo yote, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea, nawe mmesifu miungu ya fedha na dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mawe, wasioona wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwake, na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Manake nini? Danieli anamwambia, wewe Belshaza, wewe ulijua mambo yalimkuta baba yako, jinsi ambavyo alimdharau Mungu, alivyojiinua. Kwa sababu tunakumbuka Nebukadneza alifika mahali akala majani kama ng'ombe miaka 7 porini, akaondoka kwenye ufalme. Hata wake zake hawakumjali, hata watoto wake hawakumjali, kwa sababu alijiinua, alipata kiburi cha uzima, aliziangalia mali zake, akaangalia utawala wake, akaona kama vile vyote amesababisha. Mpendwa, nikwambie, hata unapofanikiwa kiuchumi, hata unapofanikiwa kwenye cheo, hata unapokuwa mtu mwenye mapato makubwa kiasi gani, usimsahau na kumdharau Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hebu endelea kunyenyekea tu, na Mungu wetu ni Mungu anayeona sirini, anakuona kwa ndani. Kama una kiburi anakujua. Mpendwa, ndipo Daniel hapa anamwambia maneno makubwa, anamwambia na wewe mwanawe Belshaza, hukujinyenyekeza moyoni mwako. Wapendwa, kujinyenyekeza huwa ni moyoni. Hukujinyenyekeza moyoni mwako, Ijapokuwa ulijua hayo yote, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, na wamekuletea vyombo vya dhahabu vimekuja mbele zako, na wewe na wakuu wako mmevinywea pombe, mmefanya starehe, mkamdharau Mungu aliye hai, mkamwainua miungu ya mawe na fedha na dhahabu na shaba na chuma na miti. Na Mungu yule ambaye pumzi yako imo, unasikia anamwambia Mungu yule ambaye pumzi yako ameishikilia hii mkononi mwake na njia zako zote zi mkononi mwake, hukumtukuza. Wapendwa, tuhakikishe tunamtukuza Mungu ndugu zangu. Tumtukuze Mungu ndugu zangu. Tazama mambo yanakwenda kumkuta huyu kijana. Belshaza alitumia vyombo vya dhahabu vya hekaluni kwenye sherehe yake ya anasa kwa miungu yake. Wapendwa, ni hatari sana kutumia chochote au lolote kilichotolewa kwa ajili ya utukufu wa kazi ya Mungu kwa faida yako au kwa ajili ya anasa zako. Kwa sasa hii ni pamoja na majengo au pesa za wafadhili kwa ajili ya kazi ya Mungu. Uwe mwangalifu sana unapotumia chochote cha Mungu kwa kazi yako binafsi. Ndugu zangu, hata kama wewe ni mtumishi, hata kama wewe ni mchungaji, unamiliki mali za kanisa, angalia usizitumie kwa faida yako. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, mwenye hasira. Katika Danieli sura 5 mstari wa 24, Biblia inasema, ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka kwa Mungu. Wapendwa, Mungu aliruhusu kipande cha mkono kikaandika haya maandiko, na maandiko yaliyoandikwa ni Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno hayo ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua. Peresi, ufalme wako umegawanyika na wamepewa Waajemi na Wamedi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe wapendwa, jambo lililotokea siku ile usiku, wakati kitanga kile kimeandika pale, kilikuwa kinakuja kumuonyesha kwamba kwa vyovyote muda wake umeisha wa kuendelea kutawala, kwa sababu ameshindwa kumpa utukufu Mungu. Wapendwa, tumpe utukufu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo katika maisha yetu. Kila tunachofanya kinapofanikiwa, hata kisipofanikiwa, lakini tumpe Mungu utukufu, tumuheshimu, tuangalie kuwa na ibada, tuangalie kumsifu Mungu hata kwa maneno yetu, hata kwa maisha yetu. Vinginevyo ni hatari. Tukiendelea kuona haya maandiko yaliyoandikwa pale ukutani, ilifika mahali Danieli akaitwa. Danieli alipoitwa ndipo alifika mahali akatoa tafsiri. Alipotoa tafsiri na kuambia kwamba sasa ufalme wako anapewa mwingine. Ndugu zangu, nikifupisha habari hii, haikupita muda, kufumba na kufumbua, majeshi yaliungana kutoka Waajemi na Wamedi huko upande wa Iraki na Syria huko, wakaungana majeshi yakaja wakampiga usiku huo huo, akafa, na ufalme ule wakachukua wengine. Ndio hapa maneno yanasema Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha, umepimwa katika mizani nawe umeonekana umepungua. Wapendwa, Mungu yupo tayari kutupima katika mizani, anatujua mizani yetu, anajua tunampenda Mungu kiasi gani, anajua tunamdharau kiasi gani. Lakini wapendwa, hakuna lililositika ambalo la siri ambalo Mungu halijui katika maisha yetu. Kwa hiyo hapa anapomwambia umepimwa katika mizani na umeonekana umepungua, na hukumu ni hii, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Alikuwa anatawala peke yake na baba yake. Sasa mataifa mengine mawili yamekuja kuchukua ule ufalme. Bwana atusaidie sana. Basi Wamedi na Waajemi wakaunganisha majeshi usiku ule ule ili kumshinda Babeli. Tukio hili lilitabiriwa katika ile ndoto ya mfalme Nebukadneza zamani iliyotafsiriwa sura ya pili ya Danieli kuhusu sanamu ya kifuani na mikono ya shaba. Wapendwa, Danieli 5:29 panasema, ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika mavazi ya zambarau, wakamtia mkufu shingoni mwake, wakapiga mbio kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Usiku huo Belshaza mfalme wa Kaldayo akauawa, na Dario Mmedi akaupokea ufalme, naye umri wake akiwa ni miaka 62. Dario aliyetajwa hapa usimchanganye na Dario aliyetajwa katika Ezra, Hagai na Zakaria, huyu ni mwingine, au Dario wa pili katika Persian anayetajwa katika Nehemia, sio huyo. Dario Mmedi anatajwa peke yake katika Danieli. Wapendwa, hebu tuangalie fundisho hapa tunapomalizia. Fundisho katika somo hili, inatupasa kumpokea Bwana Yesu maishani mwetu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuwe waaminifu, wanyenyekevu, wasema kweli, watu wa kujishusha, kwani Mungu wetu wapendwa ni Mungu aonaye sirini. Anayajua maisha yetu, anatujua tunaloliwaza kabla hatujasema na kutenda. Tusivitumie vibaya kila kitu kilichowekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana, ikiwa ni pesa, mali au vyombo na kadhalika. Mpendwa, Mungu akubariki sana na somo hili. Asante.